Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi nawwara bil istiqamati qulubal mu'minin wa akramahum bi ta'ati rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbul alamin. Huwa arhamur rahimin wa akramul akramin wa dhul quwwatil matin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin min yawmina hadha ila yawmiddin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah. Ayuha nnas, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Warawa al-Imam Malik fi al-Muwatta an Thawban mawla Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam annahu qala qala alayhi salatu wassalam istaqimu wa lan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah wa la yuhafidhu ala al-wudu'i illa mu'minun. Ndugu katika imani, kwanza kabisa tuichukue fursa hii tukufu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila pamoja pia tusisahau kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha na ni neema kubwa kuipata tawfik ya siku ya leo, siku ambayo kwamba ni Eid katika wiki, ni siku ambayo kwamba ni tukufu katika wiki. Ina mengi ambayo kwamba yametokea katika siku kama hii yaumul Jumaa. Yatosha kwamba tuwe tutakithirisha adiya, tutakithirisha salawat ala rasul, tutakithirisha adhkar kwa ajili ya kuipatiliza siku kama hii ya leo, ambayo kwamba ndani yake kuna saa hafikiwi mja anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampatia yale mahitaji yake anayomuomba. Ndugu katika imani, tahaddathna fi alkhutbati almadiyati an alistiqama, katika khutba iliyopita tulizungumziwa katika jambo la istiqama, na insha Allahu Ta'ala tutaiendelezesha mada kama hii kwa sababu ni mada ambayo kwamba ina umuhimu kwetu sisi waumini katika dini yetu, na ndio maana kila tunaposwali katika swala Mtume anatuambia kwamba la salata liman lam yaqra al-fatihata al-kitab au liman lam yaqra al-fatiha, hakuna swala kwa mtu ambaye kwamba hatoisoma suratul Fatiha. Ikiwa unaijua suratul Fatiha kisha usiisome suratul Fatiha katika swala, basi huna swala. Na katika hiyo swala kuna kitu ambacho kwamba sisi tunakithirisha, ihdina sirata almustaqim.
Ihdina as-sirata almustaqim. Kwa hiyo jambo la istiqama ni kitu ambacho kwamba ni muhimu na ndiyo dua ambayo kwamba muumini anaikariri katika siku, katika kila rakaa katika swala yake anayoswali, iwe ni ya sunna au iwe ni ya faradhi. Ikhwani fillah, tuliizungumza istiqama kulingana na Al-Qur'anul Karim kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Fussilat aya 30 akisema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Al-istiqama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba hili jambo la istiqama sio jambo la mchezo na ni jambo muhimu. Mmoja katika masahaba zake, imekuja katika Sahihi Muslim, Sufyan ibn Abdillah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka, ewe Rasulullah, niambie mimi kauli ambayo kwamba sitomuuliza yeyote asiokuwa wewe Rasulullah. Niambie mimi kauli ambayo kwamba sitomuuliza mtu mwingine. Hii kauli utakaoniambia ni kauli ambayo kwamba ni ya thamani, itanisaidia maisha yangu ya duniani na akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia ni kauli gani aliyomfundisha huyu sahaba wake. Kitu alichomwambia, anamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Ewe Sufyan ibn Abdullah, qul amantu billah, sema amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Na kauli hii siyo kauli ya maneno tu, iwe ni qaulan wa fi'lan, yani hali yako na vitendo vyako vinathibitisha kwamba wewe umemwamini Mwenyezi Mungu, kisha kuwa na msimamo katika hiyo imani uliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba istiqama, baada ya kwamba sisi tumeipata neema ya imani, kitu ambacho kwamba ni muhimu ni istiqama. Lakini kitabu cha mwanzo cha ahadith al-Imamu Malik, kabla haijakuja Sahih al-Bukhari, haijakuja Sahih Muslim, haijakuja masanidi nyingine, Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala anazikusanya kitabu hicho anakiita Al-Muwatta. Kitabu kama hiki ndani yake kuna hadithi ya Thuban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaipokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema istaqimu, kuweni na msimamo katika dini yenu, katika imani yenu, walan tuhsu, lakini hamtodhibiti. Lan imekuja hapa ambapo kwamba ni harfu nasib, harfu nasbin wa istiqbalin wa nafi. Hii ni harfu ambayo kwamba inakanusha mambo ya mbeleni. Hiyo imani yenu mtakaokuwa nayo na istiqama mnaokuwa nayo, lan tuhsu, hamwezi dhibiti. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaja mafuuli hapa kwamba hamtodhibiti kitu fulani. Ulama tafsir al-ahadith, maulama wa hadith wakatufundisha kwamba hapa kwamba sisi hatuwezi dhibiti ni kitu gani? Hatuwezi dhibiti kila amali ambayo kwamba tumeamrishwa tukaweza kusimama nayo amali kama ile. Yani kila amali ambazo kwamba tumeamrishwa sisi amali njema hatuwezi kuzidhibiti zote. Lan tuhsu, hamwezi kuzidhibiti. Wakaja na kauli nyingine kwamba lan tuhsu, maana yake lan tuhsu thawaba a'mal, hamwezi kudhibiti thawabu za zile amali ambazo kwamba mnazifanya katika hii dunia, thawabu zake hamwezi kuzidhibiti. Kwa hiyo ukiangalia hii inakuleta kwamba istiqama hatuwezi kuwa nayo kwa ukamilifu mpaka tuitakie msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hiyo hiyo sura Fussilat aya ya 6 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake waambie hawa Makuraishi, qul, sema wewe Muhammad, innama, hakika si jambo jingine, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu, lakini tofauti ya mimi na nyinyi, mimi naletewa wahi, nyinyi hamletei wahi. Fastaqimu ilayhi, basi kuweni na msimamo kwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa iman, msimamo ambao kwamba ni wa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema wastaghfiru, na mtakeni msamaha. Bi maana kwamba unapokuwa na istiqama, sio kwamba wewe utakuwa constant, kwamba wewe hukosei maisha yako, la, utakuwa na matelezo, lakini haimaanishi kwamba hauna msimamo, ikiwa utakuwa unapata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mche Mwenyezi Mungu, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, fuatisha baya, unapotenda baya lifuatishe jema. Wa khaliqin nasa bikhuluqil hasan, na tangamana na watu, amiliana na watu kwa tabia ambayo kwamba ni tabia nzuri. Sasa ikhwani fillah, tutambue kwamba istiqama ni kitu muhimu, na tutambue kwamba sisi maisha yetu toka ulipoamini mpaka sasa hii hauwezi ukadumu na ibada pasi na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna time utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, kuna time utakuwa unamuasi Allah, lakini wewe kama mwanadamu ambao kwamba unataka kujiona ni bora kwa Allah, yule aliyokuwa bora ni yule ambaye kwamba anapoteleza anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo kwamba leo naikumbusha nafsi yangu iliyokuwa dhaifu yenye makosa mengi na kuzikumbusha nafsi zenu zilizokuwa tukufu ni kwamba tuwe na msimamo, lakini msimamo wetu tusikate tamaa kwamba tuone kwamba msimamo ni kufanya ibada pasi na kukosea. Msimamo ni unapokosea ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu unaporudi kwake ni mwenye kukupokea wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tawwabun, ni mwenye kukubali toba. Mwenyezi Mungu ni ghafurun rahim, ni mwenye kukubali msamaha, ni mwenye kuwa na msamaha na ni mwenye kuwa na sikitiko kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kitu kama hiki ambacho kwamba tutakana, ikhwani fillah, tujipambe nacho katika istiqama yetu katika dini yetu. Kwa hiyo alistiqamatu ni kitu ambacho kwamba ni muhimu, na juzi tulipoizungumza hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, tukasema kwamba hii aya tuliizungumza istiqama, lakini hatukuitaja kwamba faida gani mtu anaipata anapokuwa na istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alieleza natija inayopatikana mtu anapokufa ama mtu anapodumu na hii istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu, yani tatanazzalu alayhimul malaika inda mautihi. Ulama tafsir katika tafsir ya al-Imam Fakhru Razi rahimahullahu ta'ala anasema kwamba hawa malaika wanateremka kwa huyu mtu aliyokuwa na istiqama inda almauti, wakati anapofariki. Lakini kauli nyingine ya ulama wakasema tatanazzalu alaihimul malaika fi mawaqifa thalathatin, wanateremka hawa malaika kwa hawa watu waliokuwa na istiqama katika sehemu tatu. Inda almauti, sehemu ya kwanza ni katika kufariki. Hii ni sehemu ambayo kwamba ni mzito. Mtu anapofariki hakuna sehemu iliyokuwa mzito kama sehemu kama hii. Wanasema kwamba likulli jadidin ladha, kila kilichokuwa kipya huwa ni kitamu. Ukinunua kanzu mpya, basi zile nyingine, kila ukifungua kabati lako unaiona hiyo, zile nyingine uzione kwa sababu ni mpya. Wanasema siku moja alionekana wa mtu ama wanasema kwamba idha raaitumur rajula, yani mnapomuona mtu anamfungulia mwanamke, anamfungulia mke wake mlango wa gari, yani huyu bwana akawa anamiliki gari, kisha anamfungulia mke wake mlango wa nini? Wa gari. Nasema basi jua kwamba moja katika viwili ni kipya, ima ni gari ni jipya, anaogopa kwamba ule mke atavunja mlango, ama huyu mke ni mke amemoa juzi. Kwa hiyo kitu kikiwa kipya huwa kinakuwa na ladha tofauti na kile kilichozoeleka, lakini mauti ladha yake ni mbaya.
Kila kitu kipya kinakuwa na ladha nzuri, lakini sio mauti. Mauti ladha yake ni mbaya, mauti ladha yake ni nzito, mauti yako na uchungu. Inna lilmauti la sakarat, hakika mauti yako na uchungu, yako na kilevi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku anafariki anaulizwa, je, unataka kufariki ama tukuache? Lakini pia yeye mwenyewe anasema kwamba inna lilmauti la sakarat, hakika kwamba haya mauti yanao kilevi, yanao uchungu. Mimi na wewe tutasema nini? Sasa hawa malaika, ukiwa umekufa hali ya kuwa wewe ni mustaqim, ni mtu katika watu wa istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, hawa malaika wanateremka kwako wewe. Na sehemu nyingine wa inda alqabri, na sehemu nyingine ni katika ndani ya kaburi. Hakuna sehemu ambayo kwamba mwanadamu ataishi iliyokuwa mbaya kama kaburini. Hakuna sehemu ambayo kwamba mwanadamu hatakuwa mpweke kama sehemu ya kaburini. Tunaambiwa kwamba laisa aljadid, sio ugeni, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, sio ugeni kuenda sehemu za Sham, kuenda sehemu za Yemen. Yani ukatoka hapa ukaenda sehemu ya Jordan, wewe ni Mkenya, lakini ukienda kule sio ugeni, kwa sababu kule kuna watu watakupokea. Hata kama wewe huna mtu unaomjua, ukiwa na pesa hutojihisi kwamba ni mgeni. Lakini mgeni, innal ghariba, hakika mtu aliyokuwa mgeni, gharibu lahdi wal kafani, ni yule aliyokuwa mgeni akuvishwa nini, ile kafan, ile sanda, na siku anaingishwa ndani ya ardhi, ule ndio ni ugeni. Sasa ugeni ambao kwamba mtu anakuwa nao, ule upweke anaokuwa nao, ule wahda, kwamba wewe uko wahidan, uko peke yako, faridan, uko mpweke, hakuna yoyote, hakuna mtu anayekupenda kwamba atasema wacha na mimi nizikwe na yeye, huyu ni baba yangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. La, hata yule anayekupenda akifika karibu na kabrini anakuacha. Sasa sehemu kama hii unapoingishwa ndani ya kabri, hawa malaika ikiwa ulikuwa na istiqama wanakuwepo hapo. Na sehemu ya tatu, inda alba'thi, wakati wa kufufuliwa. Mwenyezi Mungu anaizungumzia ba'thi, anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Sema idha zulzilatil ardu zilzalaha, hii ardhi itakapotingishika mtingishiko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi ikatoa vile vizito vyake vilivyokuwa ndani yake. Ardhi ni hii, haijabadilishwa ikhwani fillah. Fikiria kutoka kwa baba yetu Adam mpaka sasa hivi watu wote wamefufuliwa, wametolewa ndani ya mgongo wa ardhi, ndani ya tumbo la ardhi, wametolewa juu ya mgongo wa ardhi. Waqala al-insanu, hapo mwanadamu ndo anauliza malaha, ina nini hii ardhi? Sasa siku kama hii ambayo kwamba ni siku mzito, siku ambayo kwamba watu wako uratan furatan, watu hawana viatu, hawana nguo, hawa malaika watu wakiwa wamepanic, kila mmoja yuko na shughuli yake. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Siku kama hii ambapo kwamba unamkimbia mama yako, unamkimbia baba yako, unamkimbia rafiki yako, unamkimbia mke wako, watoto wako unawakimbia. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana jambo lake ambalo kwamba linamshughulisha. Wewe ukiwa uko busy unaweza ukasahau chakula, labda tu kuna kazi unaona kwamba wacha nimalizie haraka kabla masaa hayajafika, unaweza ukasahau kufanya nini, muda wa kula ukapita. Sasa siku hii sio jambo la ubizi wa kazi za kidunia, ni ubizi ambao kwamba tunashughulishwa na Al-Malikul Jabbar Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba ni siku ya kutisha. Sasa siku kama hii watu wakiwa na hofu, Hawa malaika ikiwa ulikuwa na istiqama wanakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ni sehemu tatu: siku unafariki, siku unaingishwa ndani ya kabri na siku unafufuliwa. Kazi yao ni nini? Wanakuwa na wewe kufanya nini? Hawa malaika wanakuambia alla takhafu. Hapa imeletwa an, kisha pakaletwa la nafia, alla takhafu, ambapo kwamba an ulama tafsiri wanasema kana thaqila, hii an ilikuwa ni anna bi annahu, na hii hapa ni kumekuja kwa lishani kwamba hakuna budi nyinyi msihofu ili jambo, msilihofie. Usihofie kwamba wewe unafariki, alla takhafu, wala usihofie kwamba uko ndani ya kabri, uko peke yako, huna mke, huna mtoto, huna chochote, wala usihofie kwamba wewe umefufuliwa siku hii ya Kiyama. Hawa malaika wanakwambia namna hiyo. Na kitu ambacho kwamba ni maalum kinachojulikana ni kwamba ikiwa wewe maslah, kitu cha maslah ni daf'ul madar, ni kuzuia yale madhara, wa jalbul manafi', na kuvuta yale ambayo kwamba ni manufaa. Ikiwa kama kiongozi wewe katika sera zako lazima utazungumzia vitu viwili, ima ni kuzuia madhara ama kuleta nini manufaa. Ikiwa unataka uongozi useme katika mji wetu hapa Kitengela, basi utasema mimi kwamba naona wakora wamezidi, basi tutaweka amani, tutaweka police station kwa ajili ya kudhibiti nini wakora, ama sivyo? Na pia utasema kwamba katika la manufaa utasema kwamba kuna matatizo ya maji, basi tutaweka nini, tutaangalia namna gani tulitatue jambo la maji. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa malaika kitu ambacho kwamba wanakifanya, kitu cha kwanza na kitu cha kwanza, mtu usimpatie manufaa kabla hujamzuilia na madhara. Kwanza zuia madhara, kisha umnufaishe. Mtu ukimpatia manufaa kisha kuna madhara, yule mtu yale manufaa hatayaona ya faida. Ikiwa kila mmoja anaingiziwa mshahara katika, tuseme katika nchi yetu anaingiziwa mshahara, lakini hakuna amani, watu wanauliwa, watu hawafurahiki, watu huisifia serikali. Lakini kukiwa na amani, hata kama maendeleo ni kidogo, at least watu watakuwa wako katika hali nzuri. Kwa hiyo hawa malaika kazi ya kwanza wanafanya nini? Alla takhafu, msiogope. Na hofu ni kitu gani? Ibaratun an taallumi alqalb, ni ibara inayozungumzia moyo kuingiwa na uchungu kwa jambo ambalo kwamba bisababi tawaqqu'i madharatin tahsulu fil mustakbal, kwa sababu ya madhara ambayo kwamba yatatokea mbeleni, madhara ambayo kwamba yatatokea mbeleni, hiyo ndio inaitwa hofu. Ikiwa moyo unakuwa na hofu, ukisema kwamba wewe una hofu, ni kwamba wewe kuna kitu kitatokea mbeleni, kile kitu si kizuri, ile kitu ambacho kwamba utakihisi ndani ya moyo ndio inaitwa hofu. Ikiwa uko na hamu ya kitu kilichokuwa nyuma kilichopita, lakini ni kizuri, ile huwa inaitwa alghammu. Sasa hii gham inasababisha huzni. Sasa hawa malaika wakasema alla takhafu wala tahzanu, wala msihuzunike. Kwanza wakaondoshia nini? Hofu na huzni. Msiwe na hofu wala msihuzunike, mambo mawili ambayo kwamba ni makubwa. Sasa alla takhafu, kwamba wewe unafariki, usihofu kwamba mimi je, nitaenda motoni ama je, mimi nitaishi vipi ndani ya kabri? Je, mimi nikifufuliwa naelekea sehemu gani? Alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hamu kwa watoto wenu, kwa familia zenu. Mimi nina family, nitaiacha vipi? Mke wangu ataishi vipi? Watoto wangu wataishi vipi? Sijui miradi yangu itaishi vipi? Wala tahzanu, msihuzunike kwa zile neema mlizoziacha huko nyuma. Wa abshiru bil janna, na chukueni bishara ya pepo. Malaika wakawa jambo lao ni ile ambalo kwamba wanazungumza. Na hofu ni kitu ambacho kwatiwa kitu gani kizuri, kile kizuri hatokiona. Wanasema siku moja katika ulama wa masala ya ilmu nafs, kuna kitu walikuwa wanakichunguza, wakawaweka mbuzi wawili katika vyumba viwili. Huyu mbuzi mmoja wakamweka na chakula chake na huyu mwingine wakamweka na chakula chake, lakini huyu mmoja Kando yake wakamfunga mbwa mwitu, huyu mwingine wakamwacha yuko peke yake. Katika chumba kimoja mbwa mwitu amefungwa, hawezi kumfikia yule mbuzi. Huyu mwingine ameachwa peke yake, yuko na chakula na yule yuko na chakula, maji ni saizi ile ile, chakula ni saizi ile ile. Baada ya muda, wiki 2, wanamkuta yule mbuzi amekonda, yule aliyofungwa na mbwa mwitu. Huyu mwingine amenenepa. Huyu aliyofungwa pamoja na mbwa mwitu amefanya nini? Amekuwa dhaifu, na baada ya muda yule mbuzi akafariki kabisa. Kitu gani kilichommaliza huyu mbuzi? Hali ya kuwa chakula kipo, maji yapo, na ni sehemu kama ile ile yule mwenzake ambaye kwamba amefungwa na chakula peke yake, hakuna mnyama mwingine. Kitu kilichommaliza ni kwamba ni ile hofu aliyokuwa nayo kwamba wakati wowote mbeleni huyu mbwa mwitu atanivamia mimi na kunimaliza. Sasa ile hofu ikammaliza yeye. Sasa hivi ndivyo malaika wanaifanya kazi kama hii, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna, na chukueni bishara. Bishara ni ile habari ya kwanza unaopatiwa, habari nzuri ya kwanza. Mtu akikupatia habari ya kwanza ile mzuri, ndio inaitwa bishara. Leo akaja mtu mwingine akakuelezea jambo lile lile, ushaelezewa, haitwi bishara, ni habari tu. Kwa hiyo habari ya kwanza ikiwa ni nzuri, ile ndio inaitwa bishara. Sasa hawa malaika wanasema waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, chukueni bishara kwamba nyinyi mnaingia katika pepo ambayo kwamba mlikuwa nyinyi mmeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni faida ya istiqama, na utaona kwamba mbona sasa watu wa istiqama hapa duniani hawajatajiwa mambo mazuri. Ikhwani fillah, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mwaitangulize sana ama mwautanguliza sana uhai wa dunia, lakini uhai wa akhira ndio uhai ambao kwamba ni bora na ni wenye kubakia. Ikhwani fillah, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa malaika wanasema nahnu, sisi, awliyaukum. Alwaliyu ni yule ambaye kwamba anakuongoza ama nasirun, yule mwenye kukusaidia. Yani sisi tulikuwa ni wasaidizi wenu fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na tutakuwa ni wasaidizi wenu katika maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na mnayo nyinyi katika maisha ya akhira ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu ma kile ambacho kwamba tashtahi anfusukum, nafsi zenu kinatamani, nafsi zinatamani, Mwenyezi Mungu anawapatia. Walakum fiha ma tad'un, na mnacho kile ambacho kwamba mnakihitaji na mnakiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, hii ni faida ya istiqama, kuwa na msimamo. Istiqama kama tulipotangulia kusema kwamba ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, na mtu kuwa na istiqama ni katika ainul iman, ni jicho la imani. Kuna kitu katika dini kinaitwa alkarama. Mtu anakuwa ni muslim, kisha anakuwa ni mu'minun, kisha anakuwa ni taqiyun, kisha anafikia daraja anaitwa waliyun. Kuna mtu anaitwa al-arifu billah. Mtu anapokuwa ni mu'min kisha akawa ni mchaji Mungu, kisha akaitwa wali. Wali maana yake ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu ambao kwamba wanaitwa mawali wapo na daraja zao, lakini huyu mtu ambao kwamba ni wali, kuna vitu wao wanakuwa navyo ama kuna sifa wanakuwa nazo. Hizi sifa zinaitwa karama. Karama maana yake ni kufanya kitu ambacho kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kukifanya. Asayid Abu Yazid Al-Bastami rahimahullahu ta'ala anasema kwamba idha raaitum rajula, mnapomuona mtu yatiru fil hawa, huyu mtu akawa anaruka katika hewa, wayamshi ala almai, na akawa anatembea juu ya maji. Ni jambo ambalo kwamba la maajabu.
Mkimwona mtu kama huyu, fala taghtarru, basi msighurike na yeye. Ukimwona mtu kama huyu ana sifa kama hii, ana uwezo wa kuruka katika hewa na si mchawi, na anaweza akatembea juu juu ya maji, msighurike na yeye. Qisu a'malahu, kitu cha kufanya kisieni zile amali zake. Je, amali zake ni zenye muwafiqan lilkitabi wa sunna, ni zenye kuafikiana na Alquran Alkarim na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa amali zake ni zenye kuafikiana na hadithi na Alquran Alkarim, basi mtu kama huyo muhisabuni kwamba ni waliyullah. Na ikiwa mtu kama huyu lakini matendo yake haswali, hafungi, afanye amali zilizokuwa katika Alquran wala katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juoni kwamba mtu kama huyu anatumia mazingaombwe. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni kikubwa kinatazamiwa katika mtu aliyokuwa walii ni alistiqama, kuwa na msimamo na kuwa na muwadhaba, kudumu na amali na imani uliokuwa nayo. Kwa hiyo ikhwani fillah, kitu ambacho kwamba naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu ni tushikamane na jambo hili la istiqama, kwa sababu faida tuliyotajiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa malaika wanateremka kwa mtu aliyokuwa na istiqama ni faida iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu mambo ambayo kwamba yako mbele yetu ni mambo mazito. Wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu laqad khuliqu liamri law ra'athu uyunu qulubihim sahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun 'idham wa nahnu idha umirna au nuhina ka ashabi kahfin aiqadun niyam. Sisi tumeumbiwa mambo mazito, tunaambiwa lau tungejua sisi vile vitu tulivyoumbiwa kwa ajili yake tukaviona kwa macho yetu ya nyoyo zetu, basi tusingelala wala tusingepata usingizi sisi, kwa sababu ni vitu ambavyo kama ni vizito. Kitu cha kwanza ni mauti. Mauti sisi hatuyasikii ama hatuyahisi mauti wala hatujui uhakika wa mauti kwa sababu hatujafariki. Sasa ukitajua mauti unaona ni kawaida, unaenda kuzika, unamzika mtu unacheka, lakini tambua, wa idha hamalta ila janaza kumpeleka katika kaburi, jua pia wewe baada ya yule unabebwa. Lakini sisi unapompeleka mtu ndani ya kabri ama unapompeleka katika maziara, unaona kama yule mtu hana ujanja, unaona ni kama huyu bwana huyu alikuwa ana chakula. La, ni wakati umefika. Sasa jambo la mauti ni jambo ambalo kwamba ni zito, kisha jambo la kaburi ni zito, kisha jambo la kufufuliwa mbele ya Allah ni zito, lakini haya yanakuwa mepesi ikiwa tutakuwa na istiqama, kwa sababu tukiwa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Tunapokuwa na istiqama, hawa malaika wanateremka kwetu sisi. Ibadur Rahman almukramun, hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokirimiwa, ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika wanakujilia, wametumwa na Allah, wanakuambia alla takhafu wa abshiru bil janna wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hii ni neema iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa istiqama. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.